Sana wana Kirando, naomba sasa nikukaribishe mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu uongee na nyomi hili la wana Kirando. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Kirando mpo! People! People! Asante, asante, asante sana Kirando, nimerudi. Nimerudi. Sasa yule samaki yuko simwachi. Yupo eh? Hapo sawa. Sasa ndugu zangu, nimefurahi kuwaona tena. Mimi nawaaminia. Mimi nawaaminia kwamba mkiamua kufanya jambo, Nkasi huwa mnafanya jambo. Tulizungumza hapa miaka 5 iliyopita, tuchague mbunge Nkasi Kaskazini. Jimbo lenu ni jimbo pekee katika nchi hii ambalo tulipata mbunge wa jimbo Tanzania nzima. Sasa niwapongeze kwa hilo. Niwapongeze kwa hilo. Lakini ndugu zangu, hebu naomba tusishangilie sana. Hebu fikirieni jambo hili. Mwaka 2015 mimi na Aida na Sugu tulipoenda bungeni, kulikuwa na wabunge 72 wa Chadema. Kulikuwa na wabunge 60 na ngapi wa vyama vingine. Tulikuwa jumla 117. 45. Kwa kulikuwa na wabunge 72 wa Chadema, kulikuwa na wabunge 45 wa vyama vingine. Asante, asante, asante. Ngoja wamuone kwanza. Leta kwanza wamuone. Tutaenda kuoga. Aida anasema tutapata shombo, tutaenda kuoga. Ngoja bwana. Mzigo. Ngoja, ngoja. Hebu shika hii. Ngoja bwana. I say, tani nzima. Ni watu wa Kirando hamna mchezo nyinyi. Asanteni sana. Naomba niendelee. Asanteni sana. Kwenye uchaguzi uliopita, uchaguzi mkuu, tumepata mbunge mmoja. Uchaguzi mkuu 2015 tulikuwa na wabunge 72. Kwa hiyo wakati ni sahihi kuwapongezeni watu wa Nkasi Kaskazini. Ni muhimu tuone uchaguzi wa nchi hii kwa sasa kama janga la taifa linalohitaji tufanye utaratibu tofauti kidogo, na nitauelezea hapa. Sasa sio uchaguzi mkuu tu, uchaguzi wa vijiji. Wenyewe mmesema, viongozi wamesema hapa, tangu mwaka 2000 CCM hawajashinda chochote hapa. Mwaka jana kwenye wilaya nzima ya Nkasi wamekomba.
Moja.